Ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu nyingine inayohusu jinsi gani wewe utajua kwamba una dalili ya kuambukizwa mdudu huyo wa H. pylori. Kama tulivyosema, H. pylori akiingia tumboni, yeye anasababisha vidonda. Lakini utajuaje kwamba sasa mimi inawezekana kabisa mdudu ninaye, aidha na vidonda au sina? Dalili kubwa ya kwanza, tumbo linauma. Tumbo linauma sana na linauma sehemu ya juu ya kitovu, juu kidogo ya kitovu. Na muda mwingine unaweza ukapata dalili kama kifua kinauma, lakini ni tumbo la juu likiuma. Mara nyingi watu huwa wana confuse na ile kifua kuuma, na inakuwa kama inawaka moto muda mwingine, lakini muda mwingine inaweza isiwake moto. Na muda mwingine unakosa hamu ya kula, na muda mwingine unapata gesi sana. Wengine wanatoa gesi aidha mdomoni au inapita sehemu ya nyuma, unapata gesi sana, flatus. Lakini kuna wengine unasikia unashindwa kutoa neno la Kiswahili, lakini pia unapata abdominal discomfort. Una tumbo lako ulisikii vizuri, unahisi kama linauma, haliumi, lakini kuna hapo katikati dalili. Na wengine, kuna watu wachache wanapata mpaka kushindwa kupata choo vizuri, anakwambia anapata choo kwa shida, lakini kumbe ni mdudu huyu. Kwa hiyo huyu mdudu ana dalili nyingi, na sasa hivi ulimwenguni wamefanya tafiti, wameonyesha kwamba kumbe kwa kuwa mdudu huyu anapoingia kwenye tumbo lako, anaingia pia anatoa sumu. Hii sumu inaitwa cytokines. Hizi cytokines zinaingia mpaka kwenye damu. Zikifika kwenye damu zinasababisha magonjwa kulingana imeenda sehemu gani kwenye damu. Kwa mfano, zikitoka hizi cytokines zikasababisha dalili fulani kwenye ngozi, wengine wanajiwasha, wanakuja kwa mfano hospitalini hapo tumeona wengi wanakuja na ugonjwa unaitwa atopic dermatitis. Tunafikiri kwamba ni ugonjwa wa ngozi wa kawaida, lakini ukipima H. pylori ni positive. Ni kwa sababu mdudu H. pylori anasababisha, anatoa hizo chemicals ambazo ni cytokines, zinaenda zinaharibu sehemu ya mfumo fulani wa ngozi, ndio anapata hizo dalili. Lakini pia tumeona pia sasa hivi hata wengine wanakuja na dalili ya kukosa damu, anaishiwa madini chuma ambayo ni chanzo kikubwa cha kuongeza damu. Basi tunakuta wengi tunaongezea damu, lakini baadaye ukipima choo unakuta ana H. pylori. Ukitibu H. pylori tatizo linaondoka. Lakini pia kuna wagonjwa sasa hivi wameanza kuja wengine wanaanza kupata kama uvilia damu kwenye chini ya kwenye ngozi, tunaita papilla. Hii tulikuwa tunashangaa tunapata kwa watoto, sehemu kubwa tunapata watoto, lakini baadaye tumekuja kugundua kwamba wanapata H. pylori. Kwa hiyo H. pylori kuna kitu fulani ambacho kitaalamu tunaita extra GI manifestation. Extra GI manifestation ni dalili nje ya tumbo. GI ni gastrointestinal tract, ni GI, yani nje ya mfumo wa chakula, baadhi ya matatizo yanapatikana. Kwa hiyo basi muone H. pylori ni tatizo kubwa, na muda mwingine unaweza usiwe na dalili ya tumbo ukawa na tatizo nje ya mfumo wa chakula. Kwa ndugu mtazamaji, nilitamani sana pia hujue, je, huyu H. pylori asipotibiwa dalili za kansa ni zipi? Kwa mtu anaweza akawa na dalili za kansa hapo hapo. Mwishoni kabisa akawa na dalili za kansa, anatapika damu au kidonda kile kimepasuka sasa kimekula chini kabisa mpaka kwenye mishipa ya damu, anatapika damu. Na mwingine hata sasa ameshindwa, una uzito wake unapungua, hawezi tena kuongezeka kwa sababu hawezi kula vizuri, hata vimeng'enyo vya chakula hawezi kufanya kazi. Basi vyote hivi ni dalili ambazo mtu anaweza akaja nazo, inategemea amewahi, amekuja katika dalili ya vidonda au amekuja dalili ya kansa. Kwa hiyo kuwahi kwako ni muhimu sana. Nenda kapime sasa, kwa sababu kupima kuna kufanya kujua wewe uko katika hatua gani. Basi ndugu mtazamaji, tutaongea mengi baadaye kuona jinsi gani daktari atakupima nini ili kuweza kujua unaumwa tatizo gani.